Mambo vipi mabibi na mabwana, ni siku nyingine tena tumekutana tena hapa hapa kwenye chaneli yetu pendwa ya Mabasi Plus TV tukiwa wazima wa afya tele. Naona namba zinaongezeka, watu wana subscribe kwa upendo wa dhati kabisa kutoka mioyoni mwao. Asanteni sana nyote mnaosapoti. Kampuni ya Esther Luxury Coach imetoa taarifa kwa umma baada ya kampuni hiyo na mabasi yake kuwa ni moja ya mabasi yaliyoathirika na zile vurugu na kuchomwa moto siku ya maandamano yaliyofanyika wakati wa uchaguzi. Na taarifa yenyewe inasema hivi: kampuni ya mabasi ya Esther Luxury Coach Limited imetangaza kurejesha rasmi huduma zake za usafirishaji wa abiria kuanzia leo Novemba 6 mwaka 2025 baada ya kusitisha safari kwa muda mfupi kufuatia changamoto zilizotokana na vurugu za maandamano ya hivi karibuni. Kupitia taarifa yake kwa umma, kampuni hiyo imesema ililazimika kusimamisha huduma kwa muda mfupi ili kuratibu athari zilizojitokeza na sasa imerejea kwa nguvu mpya na huduma bora zaidi. Baada ya kupitia kipindi kigumu kilichosababisha baadhi ya mali zetu kuathiriwa, tunawajulisha wateja wetu na Watanzania kwa ujumla kuwa huduma zetu zimerejea kama kawaida kuanzia Novemba 6 mwaka 2025 kama inavyosema taarifa hiyo. Kampuni hiyo ambayo inamilikiwa na wazawa Joseph Didas Ngeleuya na Neema Peter Thomas kama inavyoainishwa kwenye nyaraka za wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, imesema inaendelea kujivunia uwekezaji wake katika sekta ya usafirishaji nchini. Misingi yetu imejengwa katika usalama, ubora, ubunifu na heshima kwa kila mteja. Esther Luxury Coach, the real choice, ikitimishwa taarifa hiyo kupitia mtandao wa Instagram. Mabasi TV na wadau wote tunatoa pole kwa kampuni nzima kwa athari zote walizopata kampuni ya Esther Luxury Coach